Majina naitwa Fadhili Paulo Mbwanje, mwenyekiti wa kanda ya Tunduma au wilaya ya Tunduma kwa upande wa Simba. Lengo la kuja hapa tumeambatana na wekundu wa Chapwa kwa lengo la kuja kufanya usafi maeneo haya hapa, pia na kutoa baadhi ya vitu kwa ajili ya mahitaji ya hospitalini hapa. Nafikiri huu ni mpango mkakati wa kanda yetu kuwakusanya wanasimba pamoja kwa ajili ya kuwa na matukio yale yanatuweka pamoja, na hili ni sehemu ya tukio ambalo linatuweka pamoja kama watu wa Simba kwa ajili ya kufanya mambo kwenye jamii yetu. Tumeanza na usafi, nafikiri kuna siku tutakuja hapa kwa ajili ya kukabidhi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tumejaribu kuongea na walengwa wa mahali hapa, wametuelekeza. Nafikiri kama wekundu wa Chapwa wali arrange kitu na sisi kama kanda tumesapoti, na ni vitu vya muhimu kwenye jamii yetu. Na wapongeza, nampongeza mwenyekiti wa tawi la Chapwa, wekundu wa Chapwa, anafanya kazi vizuri, yuko vizuri, na haya matukio hayataishia tu kwa wekundu wa Chapwa. Nafikiri tuna matawi mengi hapa ndani ya mji wetu wa Tunduma. Nafikiri mtaendelea kuyaona na tutaendelea kuonyeshana kwamba ni nini ambacho tunatakiwa tukifanye. Watu wengi wataiga na matawi mengi nafikiri hili wameliona na wenyewe watalichukua na wataenda kuifanyia kazi.
Kwa majina anaitwa Cesar Shitindi, mwenyekiti wa tawi la klabu ya Simba Chapwa almaarufu kama Wekundu wa Chapwa. Leo tumekuja hapa hospitali ya Chapwa kwa ajili ya kuja kuangalia mazingira, lakini pia tumekuja kusafisha mazingira ya hospitali. Lakini pamoja na hilo tutajitolea kama tawi kwa maana tumeona kuna vitu vinahitajika hapa kwenye tawi letu. Kuna uhitaji wa viti au mabenchi kwa ajili ya kukalia wagonjwa wetu. Kwa hiyo tutachangia mabenchi kama Wekundu wa Chapwa. Tumeahidi kwamba tutakuja kuleta mabenchi hapa siku chache zijazo. Kwa hiyo siku ya ukabidhi pia tutakuwepo hapa pamoja na wanachama wangu ili tupunguze adha ambayo wanaipata wagonjwa, hawana sehemu za kukaa. Kwa hiyo sisi kama Simba ni jamii na Simba huwezi kuitenganisha na jamii. Kwa maana hiyo tunaangalia wapi jamii inahitaji msaada wetu. Kwa hiyo kama tawi tumekuja hapa, tumeliona hilo na tushukuru Mungu tutalifanya kazi kama tawi. Sisi tumefanya hivi kwa sababu ni jadi yetu, tumejikita kwenye jamii yetu, kuangalia yale yanayozunguka jamii yetu. Kwa hiyo hili ni moja ya yale yanayozunguka jamii yetu. Kwa hiyo tumeamua tulifanye hili. Kwanza sisi ni wananchi na serikali ni ya kwetu. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa taasisi zingine, ukiachana na sisi, wengine pia waangalie wapi jamii yetu ina shida, wapi jamii yetu ina tatizo, waangalie namna ya kusaidiana, kwa sababu serikali ni yetu na serikali ni wananchi kama sisi, kwa lazima tusaidiane nayo. Hatuwezi kuachia kila kitu serikali, kwa sababu serikali nayo ina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo kama wananchi, kumbe na sisi tuangalie wapi pa kuisaidia serikali yetu.
Kwa majina naitwa Janeti John, natokea Chapwa, Wekundu wa Chapwa, afisa habari wa Wekundu wa Chapwa. Kwanza tulikuwa hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Pili, tumefanya usafi wa mazingira, tumeokota taka, tumefyeka, na pia tunatarajia kutoa msaada wa kuleta mabenchi hapa kwa ajili ya kukalia wagonjwa ili waweze kunufaika na msaada wetu. Kwanza nafurahia kwa wanachama ambao tumeongozana nao, wamejitoa kwa moyo, wamejitoa muda, wamejitoa pesa, na pia kwa wale wanachama ambao hawajaja, naamini siku nyingine watakuja, wengine hawajaja kutokana na sababu mbalimbali, na wengine wanaumwa, lakini naamini trip ijayo tutakuwa wengi, na nawaomba waje kwa wingi. Ili jambo ni kubwa, jambo ni zuri, watu wamelipokea kwa mazuri, yani nashindwa hata jinsi ya kuelezea.
Kwa majina naitwa Aloni Maimbo Mwashuya. Shughuli ambayo tumeweza kuzifanya hapa ni kufanya usafi, hasa kufyeka na Kusalimia baadhi ya wagonjwa ambao wanapatikana katika kituo chetu cha afya cha hapa. Kwa kweli mwenyekiti wangu wa wekundu wa Chapwa, mimi kwa kweli naweza kusema kwamba kwa kweli sio ametoka mbinguni, sio amezaliwa, yani siwezi kuongea zaidi kwamba kwa kweli ni tunu.
Habari za mchana. Kwa jina naitwa Dr. Rachel Kiunsi, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Chapwa. Napenda kuwashukuru sana wana Simba kwa ujio wenu, mmekuwa baraka sana. Tunashukuru sana kwa kutusaidia kusafisha mazingira, pia na kwa kujitolea kututengenezea mabenchi kwa ajili ya wagonjwa wa kukalia. Tunashukuru sana na tumelipokea na tunawakaribisha siku nyingine. Karibuni sana, karibuni kituoni kwetu.
Asante sana.
Karibuni sana. Niko na wenzangu watajitambulisha. Niko na matroni anaitwa Jennifer pamoja na mama yetu mlezi hapa anaitwa Mama Zunda pamoja na kaka mhudumu wa afya ngazi ya jamii anatusaidia sana hapa.
Mwananchi huyu.
Mtani anaweza kaongea neno.
Mtani wa jadi.
Anaweza kaongea neno.
Mtani kama na neno.
Maiki iko mbele.
Asante. Kwa majina naitwa Baraka Benjamin Kayuni, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, pia ni mwana Yanga ambaye ni katibu wa Yanga, ndio maana anasema mtani. Nashukuru sana watani wangu wana Simba, niambie kuwa na moyo, nakaribisha sana kufanya usafi maeneo kama haya. Karibuni tena. Nafurahi sana kufanya hivi, yani mmenifurahisha sana. Mimi mwenyewe nitajaribu kuiga mnavyofanya, kwa sababu mmenifurahisha, mimi mwenyewe nitakuwa nyuma yenu, nitafanya na mimi na wana Yanga wenzangu. Asanteni sana, karibuni tena kufanya mazingira sehemu yote tukiona pachafu tunafanya. Kwa huwa tunaigana yani. Ukiona mwenzako amefanya vizuri mpongeze. Kwa mimi nimeona mmefanya vizuri sana, nawapongeza kwa hilo, asanteni.
Karibu Simba.
Na usite kutualika.
Karibu Simba.
Janet, Next time unapokuja ukabidhi mabenchi,
Kutualika.
Yes.
nadhani utamletea t-shirt ya wekundu wa Chapwa.
Haina shida.
Pamoja
Pamoja na
Pamoja mbili.
Mwananchi ila kuja upande wetu.
Na matroni pia.
Upande wa pili. Asante sana.